Dada wa miuno ndo nini? Kama umechoka nenda kapumzike tafadhali. Tusije tukaharibiana mudi mapema sasa hivi.
Wewe unaniona mimi kama nimelewa, si ndio eh? Eh? Sasa sikia, mambo yasiwe mengi. Naomba unitie tu huyo dada wa miuno, mimi nataka nimuone tu niondoke zangu. Sina hata shida yako.
Blaza, tutakosana sasa hivi. Naomba toka hapa mlangoni kwangu. Toka hapa mlangoni kwangu. Blaza, nitakuitia security waje kutoe kwa nguvu.
Jamani, kwani hapo kuna nini? Mnapiga makelele watu usiku sasa wamelala.
Basi, mambo si ndio haya sasa. Unajua bora nilivyokuona wewe dada ya miuno, na nisingeweza kulala bila kukuona wewe. Unajua wewe una roho nzuri kuliko waka kaliko nyuma mwili. Badala kalielie kwamba kwa sababu gani Mungu umenipa mwili mdogo, kamekalia tu roho mbaya. Roho mbaya tu. Wewe mweu nini? Takufinya.
Melinda, kwa nini huyu jamaa anakuita dada wa mauno? Anamaanisha nini kusema hivyo?
Asa na wewe mtu mzima unakaa hapo unaanza kufanya kazi maneno mlevi kweli?
Wewe dada wa mauno, nani mrefi? Mbona kama unanifokea? Wewe vipi? Ah. Mmelewa nini?
Melinda, nakuuliza tena kwa mara ya mwisho. Hivi kwa nini huyu jamaa anakuita dada wa mauno? Anamaanisha nini?
Jamaa gani tena unayemzungumzia na wewe naye? Ushaanza.
Si huyu mlevi aliyekupo hapa? Alafu sihitaji uniigizie ujue. Unajua kila kitu kinachoendelea, Melinda.
Kwa sasa unataka tukae hapa tuanze kuzozana kisa huyo mlevi? Hmm? Wewe hujui mtu akishalewa analopoka lopoka hata maneno ambayo asiyajua, analopoka tu.
Sasa kwa nini asiende kulopoka sehemu nyingine mpaka aje hapa?
Lucky, saizi ni usiku. Afu kingine nimechoka maswali yako. Sawa? Usiku mwema.
Honeymoon. Honeymoon, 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 mapenzi yameshanamka. Honeymoon, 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 mapenzi yameshanamka.
Mke wangu huyo umetulia tuli ako huna papara yoyote ile.
Yaani wewe mwanaume ni wa bure kabisa. Yaani unaona huu ndio muda sahihi wa wewe kulewa?
Sasa wewe ndio ukae kimya. Kitandani penyewe hujiwezi. Bora wewe jirani anajua kukuzidi wewe. Yaani unachomzidi wewe ni mdomo mdomo na ujuaji tu. Ulaleki zako. Uniambie kitu chochote. Wewe mweu ni.
Dopa. Kwa hiyo umeona leo ni bora unitukane, sio?
Sasa hapo unatukana au unafundishwa? Maskini mke wangu. Yaani yeye akishalala tu hapo kitandani hivi kamaliza. Hafanyi kitu chochote. Hajui kwamba labda kuna kupambania kombe wala nini. Ah! Nachoka mimi baba yenu jamani. Ah!
Sasa sikia, nimechoka na makelele yako. Sitaki tena kukusikiliza. Naomba Nenda kaoge uje ulale.
Eti kapaniki, ila sio mbaya, maana Waswahili wanasema ukiona bango limechanwa basi ujue ujumbe umefika. Okay. Haya mke wangu, hebu tuende ukaniogeshe huko bafuni chapo. Sawa?
Yaani baada ya kunitukana na kunizalilisha, wewe si ndio unamwona wa maana? Kamfuata yule dada yako wa miuno aje akakuogeshe.
Ukiongea hilo jina unanifurahisha sana. Tena maskini. Eti na joto, naomba msaada. Sitasubiri mpaka mke wangu aseme. Napita naye kama mshale, unafanya masiara na maoni ni. Haya. Nakuuliza kwa mara nyingine, unaenda kuniogesha au niende nikaoge mwenyewe? Pote ya pote, family life Alexander. Wewe sikia, wewe huwezi kuambia kitu. Hebu sikia, sogea kule. Sio kukata vibao kama wanajeshi wa korofi. Tulienda Colombia kujifunza bunduki.
Jana nililewa sana, hata sijui nimefanya kitu gani kibaya hicho ambacho kimemfanya mke wangu aondoke. Do.
Dada, mimi nilikuwepo.
Ulikuwepo? Mbona kama unaondoka na siku bado? Kuna tatizo gani?
Hamna, kuna emergency tu za hapa na pale zimetokea nyumbani, kwa inabidi niwahi.
Oh. Pole jamani, lakini tumekuzoea. Ila samahani, naomba ukaklie kale kadeni ketu cha jana.
Oh, niisha sahau kabisa. Nitakuwa nalipa namba?
Ngoja nikupatie.
Naomba nisaidie nilipie. Naomba nisaidie ile begi hapa, nakuja. Narudi sasa hivi.
Kuna shida gani hapa?
Kwa hiyo jana ukaamua uje univue nguo mbele ya mume wangu. Yaani uliniuzi wewe jana.
Kukuvua nguo? Una maana gani? Mbona mimi sikuelewi kabisa unachokimaanisha.
Kwa hiyo sasa unajifanya ukumbuke chochote kile kwa sababu ushatimiza ulichokuwa unakitaka, si ndio?
Melinda, hebu niambie mimi jana nimefanya nini uondoke hapa? Asije katukuta mume wako yakawa mambo mengine hapa, sawa eh?
Labda mwanzie mke wako, lakini mimi mume wangu keshapigiwa simu ya kazi muda mrefu kashaondoka.
Sawa. Na mimi mke wangu kaondoka jana kaenda kwao. Ila kaniachia ujumbe kwamba sijui mimi nimemdhalilisha na sielewi kwamba nimefanya kitu gani.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mke wako ndani hayupo?
Ndio. Sasa hivi mimi niko mwenyewe. Ila wewe sema kilichonitokea jana, maana sasa hivi nataka nikamtafute mke wangu, sawa eh?
Basi tuingie ndani nikakwambia kilichotokea jana.
Ndani kwangu ama?
Ndio, twende nikakupunguzia mawazo huko ndani.
Honeymoon, oh mon amour, honeymoon.
We dada, kwa hiyo msaada wangu nilokusaidia juzi, kumbe nilikuwa najipalia makaa mwenyewe eh?
Melinda, wanakwambiaje wataalamu haya mambo? Unapotoka unatoka kinyume nyume. Kwanza leo ni shosho. Yaani hapa inabidi kwanza nikupe vya ukuta, nikukamatie, nikuweke hapa. Alafu tuanze. Umutu, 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 umutu. Nazama, natoa, nazama, natoa. Wewe umefuata nini huko? Ah, yeah. Ah, unanitafuta eh? Unanitafuta eh? Mke wangu. Au umekuja naye mwenyewe? Mbona mimi sielewi?
We tena, naomba ukome. Nani mke wako?
Hepi mke wangu. Naomba uje tukae chini tuongee. Nina imani ataisha. Melinda, hebu toka nenda chumbani kwako.
Dramatic percussion, steers atmosphere, heart pumping tension, Hollywood movie score.
Kwa hiyo haya ndo malipo ya wema wangu, si ndio? Mungu atanilipia.
Usiku wa honeymoon, mioyo wawaka moto, vyakula vya mapenzi inaongeza hisia moto. Penzi yakondoka, mwingine anabaki na kiu, akagonga kwa jirani aombe msaada tu. Honeymoon, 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 mapenzi yamesha.
Hepi mke wangu. Unajua juzi nilivyoenda kwenye chumba cha yule dada, inaonekana kama amepagawa na penzi langu.
Dopa, hivi unatambua kuwa unaongea na mtu mzima hapa?
Hivi mke wangu, inabidi usikilize sasa. Hata mimi nimeamka nashangaa si popote. Nimeingia bafuni natoka nikamkuta yuko hapa.
Okay, sawa. Simu yangu niliacha hapa. Na sasa hivi sioni. Naomba nipe simu yangu mimi niondoke nyumbani. Hata hivyo nimepamisi sana.
Hepi, unaondokaje sasa? Subiri usiondoke mke wangu.
Kwa hiyo unadhani nitataka kuendelea kukaa na mwanaume malaya kama wewe? Hapa naenda nyumbani. Nikifika tu nyumbani, naomba talaka zangu zinifuate nyuma.
Honeymoon, honeymoon.
Naona unatoka unaenda wapi jioni?
Ya kweli natoka. Kuna simu ya kazi imeingia hapo. Kwa hiyo kuna jamaa naenda kukutana naye mara moja.
Unajua jana usiku mimi nimemnyima mume wangu nikakutunzia wewe.
Umemnyima? Umemnyima nini tena mume wako? Maana hapo ulivyoongea sijakuelewa. Nielekeze vizuri ili nikuelewe basi.
Jana nilimnyima mume wangu mzigo. Alala ameshikilia tocho kwa ajili yako.
Du, mbona unafanya vitu vya hatari kiasi hicho? Unawezaje kumnyima mume wako nyumba sasa jamani? Uone kama tunaingia hatarini?
Bwana we, tuachane na hayo. Kalipie chumba tusagamuane, unigei 200,000 yangu, tumalizane. Kila mtu ajue habari zake.
Afu unajua hizi umekuwa moto sana eh? Umekuwa moto sana tofauti na huko nyuma unajua.
Juzi tulipokuwa tunakagua chumba na mume wangu, kuna chumba kimeandikwa Hong Kong. Nilikipenda sana. Nenda tangulia kalipe, then mimi nakuja.
Okay basi sawa. Jaribu basi kuwahi kwa sababu kuna mteja namuwahi mara moja.
Labda wewe ndio ujicheleweshe. Mimi hapa nimekamilika kama utitiri.
Aya, hilo limeisha. Ondoa hofu, mimi ndo laki mapesa. Vingine vyote nitakilia mimi mwenyewe. Usiwaze. Mtoto mzuri kama wewe huwezi kukaa mbali na mimi.
प्यार का था एक सपना जो अधूरा रह गया। चांदनी रातों में हम साथ चले थे, हाथों में हाथ था।
Vipi dada? Kuna tatizo au kuna mtu kakuagiza hapa kwangu?
Hapana. Mke wako amekuja ameacha begi. Amesema anaondoka. Sasa nimemsubiri yeye, si unajua mida ya kulala. Haji. Nikaamua kumwangalia huko.
Amekwambia nenda wapi madam? Au na mambo mengine ambayo mimi siyajui eh?
Amesema anaenda kwa kuna emergency imejitokeza. Awai basi. Hakuna kitu kingine.
Okay, mimi nashukuru. Ila chakula cha asubuhi naomba ujitahidi kuniwashia hapa, sawa?
Okay, sawa bosi. Baadaye.
Sasa mbona unaondoka na begi la mke wangu?
Jamani. Yes, anaondoka. Natangulia nalo mapokezi.
Kwa hiyo wewe siku hizi ndo unapanga maisha yangu eh?
Hapana bosi wangu.
Basi naliomba hilo begi, mambo yasiwe mengi.
Haya. Bye.
Honeymoon.
Wewe dada, usije ukaniambia kwamba Flora akakuachia ofisi hapa ili apate muda wa kwenda kuenjoy na mwanamume ndani.
Sijakuelewa kaka. Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, Flora ni mwanamke wangu mimi. Kwa hiyo isije ikawa akakuachia ofisi hapa ili apate muda wa kwenda kuwa na mwanamume mwingine ndani.
Yaani nasema mimi na wivu, ila wewe ni Pro Max. Umeishinda tabia.
Mimi najua wanawake mnapenda sana kufichiana siri. Sasa hivi unajifanya kabisa hujui Flora kaenda wapi. Basi kama hutaki ajue ni nani aliyeniambia, nielekeze kaelekea chumba namba ngapi, ili nikuache uendelee kula feni hapa. Mwanamke malaya bwana, inapenda sana kufichiana siri. Mwanamke wangu ni malaya, ili nalo malaya.
Afue kaka, mimi sio malaya. Kama umezoea kumuita mwanamke wako malaya, ishia huko huko, naomba nikome.
Hasa kama wewe sio malaya, ni nini ambacho unanificha?
Nimesema usiniite mimi malaya. Tena kaa mbali na mimi mbwa wewe.
Weka hapo. Weka hapo, unaniita mimi mbwa? Eh? Unaniita mimi mbwa?